Sio leo tu, hata msimu uliopita. Yaani mkiamua kubaki nyuma kweli kweli, Young Africans mnawapa wakati mgumu.
Na ukiona idadi kubwa kwenye eneo la kiungo pia.
Yes, sasa jana tuliona picha halisi baada ya Young Africans kupata goli, wakafanya pressing, Chama akakosa nafasi nyingine. Baada ya pale hakuna kilichoendelea. Walikuwa wanapata nafasi, wanatengeneza nafasi, lakini wanaishia katikati ya uwanja, zikipigwa aidha mpira utoke nje au unakuta mabeki wapo tayari wamekuwa wengi wana block. Of course game ambayo watu walitegemea maybe KMC wanaweza waka concede magoli mengi, maisha yakabadilika, na aliyebadilisha maisha ya jana ya KMC sio mtu mwingine.
Magoli mengi.
Mimi credit nazipeleka kwa coach. That's why nimesema walau alifaulu kwenye mtihani aliokuwa anafanya. Kilichomshinda jana ni kuondoka na walau alama moja. Ni mazingira ambayo kama alikuwa anafanikiwa aidha kupata goli moja then anaondoka na alama moja kwa maana ya sare, yani kwake ingekuwa ni big yes. Kwa sababu kwanza umekutana na Young Africans ambayo nje kuna quality, ndani kuna quality. Substitutions zinazofanyika zinaonesha kabisa kuna mabadiliko yanakwenda kufanyika, lakini pamoja na yote hayo wanaingia wanakuta vijana wako tayari damu zimechemka, mnabaki kwenye style yenu ya uchezaji, mnaendelea kuzuia wakati tayari kuna nguvu mpya imeingia ndani. Kuwazuia Yanga sio kila timu inaweza ikawazuia Yanga. Kwa hiyo kelele zinaweza zikawa zinapigwa, watu wanaongea hivi, lakini mimi niwaambie tu namna KMC walivyocheza na Young Africans, namna Ken Gold walivyocheza na Young Africans, hii ndo tafsiri halisi ya ligi ngumu. Yaani tunaposema ligi imekuwa ngumu, sio tu kwa sababu mtu bora anashinda magoli mengi. Je, huyu tayari mmesha declare, mmeshaweka wazi kabisa huyu ni mtu bora.
Ni the best.
Nyinyi mnakuja na plan gani kwa ajili ya kumzuia na aidha kupata alama kwake? Kama mnafanikiwa, tafsiri yake kwamba pamoja na hatua 10 alizopiga juu yenu, na nyie kuna hatua mnapiga kuendelea aidha kumfata au kumzuia. Sasa namna ya kumzuia Young Africans sio kwa kila mtu. Wanaofanikiwa kumzuia Young Africans sasa hivi wanafunga goli moja, tunaona kelele zimekuwa nyingi. Lazima tuwape credit hawa. Ken Gold walicheza vizuri, walizuia vizuri. Jana mwalimu amekopi na kupaste kile ambacho walifanya Ken Gold. Hakuwa na kiburi, ameingia kwa strategy nzuri na dhamira. Of course jana ulikuwa ukiangalia dhamira ya KMC ilikuwa sio kuzuia tu, hata kupata goli kama inawezekana, kwa sababu kuna moments ambazo walikuwa wanatengeneza nafasi, wanaondoka na counter attacks, lakini unakuta wapo idadi na kuwa ndogo, Young Africans wanazuia vizuri.
Yes, ukimsikia Pasco kwamba watu wanakaba dhidi ya Young Africans, lakini bado Yanga anafanikiwa kuondoka na matokeo, na hiki ndio ambacho tunasema kuna standard kubwa sana ambayo Yanga wameiset. Yani anaondoka na alama tatu, lakini bado tunawasifu wapinzani na hiki ndio kitu ambacho Yanga inabidi waishi nacho, kwa maana kwamba kitu ambacho wamekifanya kwa miaka hii kadhaa ni kikubwa na squad ambayo wanayo. Jana ambapo kuna time ilifika wakati tunaangalia game ukawa unaifananisha Yanga na Real Madrid msimu huu. Kwamba Madrid unajua msimu huu tuna matarajio nayo makubwa Madrid, lakini mwana namna mwendo wao ligi unavyoenda, namna wanavyookota alama katika mazingira.
namna wanavyookota alama,
Nafikiri na kwa upande wa Yanga hicho kitu wanatakiwa wajue tu kwamba Yanga inashinda, inaondoka na alama ni jambo la msingi, lakini watu wana picha yao. Wakanda, jana wakati naitazama game na wakati naona KMC anacheza, nikasema inawezekana ni game ambayo Yanga hahitaji kucheza kama anavyochezaga, kuwa more direct. Sababu ambacho nilikuwa nakiona Yanga akichukua mali anaenda anauacha. KMC kajaa. Nikasema ingewezekana Yanga angeamua kupossess, kujaribu kumfungua kwa kupiga pasi nyingi zaidi kuliko ile direct walikuwa wanakimbia. Hasa alivyoingia Clement Mzize aliongeza pace sana pale mbele, lakini bado utulivu kidogo kama ulikuwa unakosekana. Inawezekana Gamondi pia namna ambavyo mpinzani alicheza, kuna namna yote angeweza kuswitch ingekuwa bora zaidi, au kuna vitu gani ambavyo unahisi vilikosekana kimbinu na kiufundi?
Kama jana ni Ile ndio ilikuwa plan sahihi kucheza na timu ambayo ipo kwenye low block.
ingawa wameshinda.
Unajua kwa picha ya haraka haraka ukiangalia namna ambavyo Gamondi ali line out squad yake, kwanza ali expect Mwalini atarudi vile ambavyo anacheza mara zote.
Atacheza open.
Yes, atacheza very open. Lakini licha ya kwamba Mwalini alikuja na plan tofauti, lakini vile ambavyo ndio unavyotakiwa kucheza na timu ambayo inapaki basi. Timu inayopaki basi utakiwa kupiga pasi, utapiga pasi siku nzima, hautafunga goli. Lakini unatakiwa uwe na watu ambao wanafanya mikimbio kwenye spaces. Ikipatikana nafasi moja tu, weka mpira njiani. Maana mtu akishakaa kwenye low block kwanza wanakuwa karibu karibu. Kwa ukisema wewe upige pasi, faida atakayoipata ni moja. Anaweza sije kukukaba mwilini kuponya mpira, lakini akasimama tu kwenye zile njia za mpira. Kwa hiyo wewe ukiwa sasa una watu ambao wanafanya runs migongoni mwao, automatically.